Tutafungua, tutafungua, hawataweza kufunga. Haleluya, glory.
Baba, hatuna budi kupungua, bali Roho wako Mtakatifu akazidi katikati ya maisha yetu. Asante vile umekuwa ni Mungu kwetu kwa namna ya tofauti. Ninakutukuza Bwana, ninakubariki kwa ajili ya saa hii ambayo imepata kibali machoni kwako. Ninalibariki jina lako jemedari. Ninakwenda kuharibu na kwenda kuvunja, kuteketeza na kuangamiza kila aina ya kazi ya shetani. Ninakwenda kufanya uharibifu, ninatembea katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai. Ninakutukuza Mungu wetu, ninakubariki vile umekuwa ni Mungu katikati yetu. Umenipa mamlaka Bwana kwenda kuhukumu nguvu za giza. Nami e Bwana, kwa jina lipitalo majina yote, ninakwenda kukamata, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kubomoa, ninakwenda kuharibu mipango yao. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya msalaba. Niko tena mbele za uso wako Mungu, nahitaji ukapate kuonekana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo imepata kibali machoni kwako. Ninakutukuza Bwana, ninakubariki vile umekuwa ni Mungu kwetu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo Nazareti, ninakwenda kuharibu mipango, ninakwenda kuharibu njia za kuzimu, ninakwenda kuharibu mipango yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Umenipa mamlaka e Bwana kuharibu kazi za shetani, nami jemedari, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, ninakutukuza mwaminifu, ninakubariki vile umekuwa ni Mungu. Ninabomoa kuta zao, ninaharibu, ninakwenda kuwaporomosha wowote waliojikweza e Bwana ili kunigandamiza, na kwenda kuwaporomosha wowote waliojikweza e Bwana ili kunigandamiza. Nenda kawaporomoshe watu wote, kila roho iliyoinuka juu yako, kamwambie Bwana Yesu, sasa nakwenda kuiporomosha kila roho iliyojiinua kinyume na mapenzi, kila mtu aliyekupanda kichwani ili kudidimiza uchumi wako, mwambie Bwana Yesu, ninakwenda kumporomosha kila roho iliyojiinua kinyume, ninakwenda kuiporomosha katika jina la Yesu. Nimekwambia ni wakati wa kwenda Bwana kwenda kuwaporomosha waliojikweza. Ni wakati wa Bwana Yesu kwenda kupepeta kanisa. Oh, Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakwenda kuwaporomosha Bwana waliojikweza, ninakwenda kuwaporomosha Bwana waliojiinua katika kanisa, ninakwenda kuwaporomosha jemedari waliojiinua, ninakwenda kuwaporomosha Yehova waliojiinua, ninawaporomosha waliojiinua katika kanisa, ninawaporomosha waliojiinua kwenye huduma, ninawaporomosha watu wenye roho za kichawi, ninawaporomosha Bwana. Nenda kawaporomoshe, poromosha, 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 kaporomoshe, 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 kaporomoshe. Na Baba yetu na Mungu wetu, ninakutukuza, ninakubariki, ninawaporomosha kwa jina la Yesu, ninawaporomosha kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyoniinukia kwa jina la Yesu ninaiporomosha, ninawaangusha. Ninakwambia twende tukawaangushe, twende tukawaangushe, tukawaharibie saumu yao kwa jina la Yesu, tukawaharibia. Kuna mwezi mtukufu wala jua tukufu. Nenda kawaporomoshe walio kwenye nyota, nenda kawaporomoshe wanaotumia uganga wa nyota, nenda kawaporomoshe wanaotumia majini ya nyota, nenda kawaporomoshe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Biblia inasema ni saa ya kushangilia, maana saa ya wokovu imewadia, saa ya wokovu imewadia. Baba yetu na Mungu wetu, ninawaporomosha wote waliojiinua, walioniinukia, kila roho iliyoniinukia ninakwenda kuiporomosha kwa jina la Yesu. Ninakwenda kuamuru wewe roho sikia, ninakwenda kuporomosha kwa jina la Yesu, ninakwenda kuwaporomosha. Baba yetu na Mungu wetu, na ijulikane ya kwamba leo wewe ni Mungu kwetu, poromoshaye maadui. Ninakwenda kuwaporomosha na kuangusha, ninakwenda kuwaporomosha na kuangusha. Baba yetu na Mungu wetu, na ijulikane. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili. Roho Mtakatifu, ninalibariki jina lako jemedari. Asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Ninavamia kuzimu na kwenda kuporomosha, ninaporomosha majengo yao, ninaporomosha majumba yao, ninaporomosha majengo yao ya Ninaporomosha sasa, ninaporomosha sasa. Wafuate maadui, wafuate maadui, wafuate maadui, wafuate maadui, wafuate maadui, wafuate maadui. Baba yetu na Mungu wetu na ijulikane. Asante jemedari Simba wa kabila la Yuda, ninalibariki jina lako na kulitukuza, ninakutukuza Bwana, ninakubariki. Asante Simba wa kabila la Yuda, umenipa mamlaka Bwana kuporomosha. Ninaporomosha roho ya mpinga Kristo, ninaporomosha roho ya Freemasoni, ninaporomosha ukahaba ndani ya kanisa, ninauangusha uzinzi ndani ya kanisa, ninauporomosha uzinzi, ninauporomosha uzinzi na uangusha, ninauporomosha uzinzi ndani ya kusanyiko. Kila mtu mwenye roho ya uzinzi ninaporomosha, ninaporomosha, ninaangusha, ninaangusha, ninauangusha kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina litawalalo, jina lenye uwezo wa kutawala, jina lina uwezo wa kuumba. Baba yetu umenipa mamlaka, ninaporomosha roho ya uzinzi, ninaporomosha roho ya ukahaba, ninaporomosha, ninaporomosha, ninaporomosha uchawi ulio kwenye damu, ninaporomosha uchawi kwenye kivuli. Omba, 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 omba. Poromosha, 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 poromosha. Baba yetu na Mungu wetu na ijulikane. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya saa hii. Ninaporomosha roho ya uchawi, ninakamata, ninaangusha, ninaporomosha uchawi wako katika jina la Yesu Nazareti. Ninaporomosha uchawi, ninakamata vivuli vya watu, ninakamata vivuli vya watu. Haya, wewe uchawi toka kwenye kivuli, wewe roho ya uchawi achia kivuli to, wewe roho ya uchawi achia kivuli. Baba yetu na Mungu wetu na ijulikane. Asante Simba wa kabila la Yuda, wewe roho ya uchawi toka kwenye kivuli, wewe roho ya uchawi toka kwenye kivuli. Achia, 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 achia. Baba yetu na Mungu wetu na ijulikane. Ninakamata kivuli, ninakamata kivuli, ninawafarakanisha sasa. Haya, ninawagonganisha sasa, nenda kawagonganisha wachawi, nenda kawagonganishe Baba yetu na Mungu wetu, ninawagonganisha. Wapige chini, wapige chini kwenye jiwe, wapige chini kwenye jiwe la Bwana Yesu. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulitukuza mfalme wa amani. Asante Simba wa kabila la Yuda, Mungu usiyeshindwa. Kati kati ya miungu Bwana, kuna Mungu kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwambia miaka 8 ya Bwana Yesu
Kuwapepeta miaka 8 ya pepeto. Kwa katika hii miaka 8 kama Yesu atakwenda kuwaporomosha waliotumia maarifa yao ya kidunia kuwa juu, manake mimi na wewe tuliogandamizwa tutakwenda kuwa juu yao. Kama watu walikugandamiza uko hivyo ulivyo ni tasa, kwa sababu wako watu wamekugandamiza, wao wako juu. Bwana anakwenda kuwaporomosha atakuinua wewe. Hii lazima uamini. Lakini tuna mambo mengi sana ya kufanya, na katika mambo hayo kesi za watu kuvamiwa vamiwa mara ya pili, wale waliokombolewa, inatokea sana pale Kuwa amekombolewa, alafu unajua kukombolewa ni hatua ya kwanza. Haleluya. Hatua ya kwanza ni kukombolewa. Hatua ya pili ni ipi? Ni kujifunza neno. Tatizo tulilonalo ni kwamba watu waliokombolewa wamerudi tena kugaagaa kwenye matope, maanake wamerudi tena kwenye uchafu, ukasababisha kuvamiwa tena. Hii inaonekana ni shida sana, kwamba mtu amekombolewa alafu ukishakombolewa wewe unatakiwa uwe makini kujifunza neno, lile neno likawe ulinzi katika moyo wako. Lakini kama umekombolewa alafu wewe na Biblia mkawa maadui, au wewe na mafundisho mkawa maadui, nini kinatokea? Kuvamiwa kutakuwa ni kila siku. Kuvamiwa kutakuwa ni kila siku, kwa sababu binafsi nategemea mpaka kufika mwezi wa 12 ibada za watu wanaojaa siku ya Jumapili ndio ibada zinazotaka kuona watu wanajaa Ijumaa na Jumatano. Lakini watajaaje watu? Lazima ufundishwe neno. Lile neno ndilo utakalotembea nalo. Mtu atakapoanza kuzungumza mabaya, jibu utakuwa nalo na ukijua nini cha kufanya. Unakuta mtu anakuambia, mtumishi, mimi nimepona. Sawa kabisa, umefurahia uponyaji, lakini huyu mtu kujifunza neno hataki. Sasa kuvamiwa ni rahisi sana, kwa sababu iliyokuwa imetekwa ni nafsi, na nafsi ilipokuwa imetekwa ni kwamba huwezi kufundishika kama nafsi inamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya nafsi kukombolewa, wewe unatakiwa sasa uilazimishe nafsi yako ijae neno, isijae uongo. Haleluya. Baada ya kukombolewa, wewe unatakiwa kuilazimisha nafsi yako ijae kweli kuliko kujaa uzinzi. Baada ya kukombolewa, wewe nafsi yako unatakiwa ijae kweli kuliko kujaa ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anapokuja akataka kukuvamia, siku zote shetani atumii mti, anamtumia mtu wa karibu. Nani rafiki wa Mota? Sasa rafiki wa Mota inategemea mazingira ya huyo rafiki wa Mota, kwamba Mota ana rafiki ambaye yeye na neno ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Siku nne hizi yuko mbali na neno. Sasa anaweza akamtumia yeye shetani, akamtumia rafiki yako, akaja akakuletea dhambi ya kukuambukiza, kwamba alipokuja tu fulani nikasijielewi, lakini mbona fulani tunasali naye. Hata yeye inawezekana hajijui kama alikuwa amembeba shetani kuja kukuletea shida nyumbani, ila mazingira yake. Na je, Huyo rafiki mnapokutana mmoja, Pastor Mainya, Pastor Masuba, mnapokutana watatu, huwa mnaongea nini? Pamoja na mkongomani wanne, huwa mnazungumzia habari ya kumsema nabii au huwa mnazungumzia habari ya kukata kundi? Huwa mnazungumzia nini? Sasa mawazo yenu yakiwa kinyume na mtumishi wa Mungu, manake anayewatawala pale sio Mungu, ni shetani. Unanielewa? Mimi ninajaribu kukufundisha na wewe uwe makini kuyashika. Haleluya. Mkutanapo watatu wanne, mnasema nini? Mnazungumzia habari ya ibada ya Jumatano vile Mungu alivyofanya, au mnazungumzia habari ya kumiliki Nabii Mpanji? Sasa ukiwa na wazo la kumiliki nabii na nabii amilikiki na anajiamini kweli, nile dagaa za kwangu, nitembelee baskeli ni yangu. Ninachojua ni kitu kimoja, Bwana ameniita, sijaitwa na mwanadamu. Kwa hiyo mimi kunimiliki huwezi hata siku moja. Yaani hata uniletee milioni 100 sadaka, ukileta za kuleta na kufukuza. Mimi siangalii, sishiki kwa sababu ya sadaka ya 200. Mimi ninakuwa rafiki na mtu mtiifu, mnyenyekevu, msikivu, anayefundishika. Haleluya. Lakini ukiniletea hela zako, mimi nimeshawaambia nikiwa mataifa nilitunga wimbo mmoja unaitwa Mali Zenu Ni Zenu. Nilikuwa naimba hivi: hata mkilinga na mali zenu, hizo ni mali zenu. Hata ukilinga na gari lako, hilo ni gari lako. Come on. Wengine wanatembelea magari mijini, wengine wanalala kwenye nyumba za nyasi. Hata mkilinga na mali zenu. Unaona karibu katamu eh? La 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 la. Anaweza sana. Kwa hiyo mimi uje hapa uniambie nabii nina gorofa la kwako. Jaribu tu kukaangalia, je, hili gorofa uliolijenga wewe, moyoni mwako kuna gorofa au kuna kibanda cha matete? Anaeleweka? Gorofa likawa liko nje, ndani matete. Kwa ule wimbo ulikuwa unaitwa Mali Zenu Ni Zenu. Hata ukilinga na kazi yako, hiyo ni kazi yako. Wengine wanakula samaki, wengine tunakula mlenda, lakini tumbo tunashiba pamoja. Toilet tukienda harufu ile ile. Hapo isiende sana eti. Yaani tunapokwenda toilet waangalie umekula bamia, umekula mlenda, umekula chipsi. Ile ile mnakimbizana tu, toka liingie, toka liingie. Toka liingie, toka liingie. Tutakachoshindana tu ni kwa sababu mimi kitanda kina kunguni, wenzako chako kina chawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninajiamini sana kwa sababu najua nina Mungu. Alafu mimi nina tabia moja. Yaani usitegemee kama mimi eti wewe utakaa wiki moja hujaonekana kanisani na kupigia simu. Sina huo mchezo. Kwa sababu niko toka ulimsumbua mchungaji, mimi msumbui, mimi nabii. Mimi nisumbui. Ninajua tu labda inawezekana kashapokea Jumatano, asipokuja kanisani inawezekana Alhamisi akanitukana. Mimi poa, tunaendelea na wengine wanao kuja. Kwa hiyo siku zote tunapofanya huduma, haleluya. Kwa hiyo tunapokuja kwenye ibada, Siku zote Mungu hafanyi kazi na watu wenye viburi. Mungu anafanya kazi.